Tuzungumza sasa mtazamaji ili aweze kujua kwamba haya ndio ya kutilia makini.
Makini mkubwa.
Sasa tueleze haya yaliyo makini ni yapi sasa?
Yaliyo makini hapa ni kwamba baraza ndio muhimili ambao unasimamia sekta husika, kwa sababu tumezoea tunaona tuna baraza la michezo, tuna baraza la sanaa, tuna baraza la mitihani. Umeelewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo mabaraza haya ndiyo yanakuwa na mandate ya kuweza kusimamia na ndio yana link moja kwa moja na serikali, na ndio maana vyama vyote vya michezo vikiwa vinabadilisha kanuni zao, vinabadilisha sheria zao, nataka kuongeza kitu au nataka kusajili kitu, lazima uende kwenye Baraza la Michezo Tanzania, BMT.
Ndio, ndio. Ndio.
BMT ndiyo mama wa michezo, na hapa sasa ndipo pale ambapo wanasema kwamba serikali haitakiwi kuingilia michezo. Unajuaga hiyo mtaani nani, mambo ya michezo serikali hairuhusiki, hairuhusiki kabisa, hairuhusiwi.
Ndio, ndio.
Sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba serikali maeneo gani ambayo inaingia kwenye michezo na maeneo gani ya serikali haingii kwenye michezo.
Ndio.
Serikali kwenye masuala ya kimiundombinu, masuala ya kiusalama, kiulinzi, umeelewa vizuri, serikali moja kwa moja anaingia kwenye michezo, wajibu wa kuingia
Serikali inayo wajibu wa kuhakikisha kwamba miundombinu sawa sawa, ulinzi umekaa sawa sawa.
imekaa sawa sawa na upo sawa sawa, of course, kwa sababu hata CAF hata FIFA wakileta mashindano yao wakisema kwamba Tanzania inabidi muandae, hawezi kuongea na TFF, lazima aongee na serikali ya Tanzania.
Sawa. Hawawezi kuongea na timu, wanaongea na serikali.
Hawezi kuongea na timu, lazima aongee na serikali.
Na ndio maana hata hivi karibuni tuliposhuhudia mkutano tuliona serikali ilipokea ugeni ule, ujumbe wa CAF.
Sawa, swadakta.
Motsepe alipokelewa na mheshimiwa waziri wa michezo, utamaduni na sanaa, ndugu Paul Christian Makonda.
Swadakta, swadakta.
Hii ni serikali ile ilimpokea, Motsepe iliipokea CAF kwa ajili ya maendeleo ama maandalizi ya AFCON.
Yes, yes, kabisa.
Hiyo ni michezo na serikali hapo inahusiana, miundombinu inahusika hapo.
Manake yes, miundombinu na usalama pia, na ndio maana kwamba hata CAF wakitaka kuleta michuano yao hapa wataangalia hali za kiusalama.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Intelijensia inasemaje, usalama upo kwa asilimia ngapi? Tunaweza tukaleta watu wakaja kucheza michuano mbalimbali ya kuogelea ya dunia, labda ya Afrika au michuano ya mpira wa miguu inaweza ikaja, usalama upoje? Lakini je, miundombinu imekaaje?
Ndio.
Usafiri wa kutoka kiwanja kimoja kwenda sehemu nyingine vipi, ipoje?
Sahihi.
Usafiri wa anga upoje? Umeelewa vizuri hapo eh? Lakini pia viwanja vyenyewe pia, je, vinakidhi? Mvua ikinyesha maji yanajaa kwenye pitch au maji yanatembea kwenye njia zake?
Sahihi.
Usalama wake. Kwa hii yote ni serikali inahusika. Lakini pia hata katika mlolongo wa kupanga sheria na kanuni za chama husika lazima ziendane na matakwa ya nchi, na ndio maana ukiangalia katika ile sakata la tunacheza hatuchezi, kuna baadhi ya vitu ukiwa ukikoti ukienda ukisema kwamba mbona Nigeria ilitokea kitu kama ikawa hivyo, wakwambia kwamba kwa sheria za Nigeria na sheria za Tanzania kuna sehemu ambapo tunapishana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawekwa katika michezo yetu, lakini lazima pia vikubaliane na serikali, na ndio maana kwenye kipengele hiki wakasema kwamba BMT wameidhinisha kwa sababu wamepitisha vitu ambavyo vinakubalika na Baraza la Michezo la Tanzania ya kipengele cha 49.
Sahihi. Ndio.
Sio, tumeelewana vizuri hapo? Kwa hizi ndio sababu ambazo zimepelekea BMT kuweza kupitishwa.
Tunaelewana sasa.
Lakini pia hapa chini kukawa vitu vya kuzingatia, anasema kwamba kuwepo na kampuni moja itakayohusika na uendeshaji wa klabu ya Simba ambayo ni kampuni ya Simba Sports Club Company Limited.
Ndio.
Hisa za kampuni hii ya Simba Sports Club Company Limited zitamilikiwa kwa ubia.
Ndio.
Tunaelewana vizuri hapo?
Zinatakiwa zimilikiwe kwa ubia.
Kwa ubia.
Ndio.
Kwa hapa sasa ndipo unapokuja kuona kwamba pale sasa kunakuwa na sehemu ya uwekezaji na unakuja kuona kuna sehemu ya nani, ya wanachama.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hapo tunaanza kuona uwekezaji watakuwa na hisa zao kadhaa na wanachama watakuwa na hisa zao kadhaa.
Ndio.
Lakini kwenye ubia huu sehemu ya mdhamini inaruhusiwa kuwa na mdhamini zaidi ya kwa hapo sasa mwanzoni kulikuwa na utata kwamba kwa nini mwekezaji yuko mmoja.
Ndio. Mmoja.
Na leo ukiangalia kwenye mkutano wa wanahabari tulimuuliza msajili kwamba hapo kwenye eneo la uwekezaji mwekezaji lazima awe mmoja, Akasema kwamba kwa mujibu wa sheria za Baraza la Michezo Tanzania, lakini pia kwa mujibu wa sheria ya katiba ya Simba pia imeweka wazi kwamba mwekezaji anaweza kuwa zaidi ya mmoja.
Oh. Ndio. Sahihi.
Kwa sababu hapo tayari kuna wanachama, kuna sehemu ya udhamini.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akauza nani zake kwa mtu mwingine ili kuweza kufanya.
Okay, twende moja kwa moja. Anaweza au anatakiwa kuwa zaidi ya mmoja?
Anaweza.
Anaweza.
Anaweza kuwa zaidi ya mmoja.
Lakini hata akibaki mmoja?
Hata akibaki mmoja ni matakwa ya Simba.
Sawa.
Yaani hao ni matakwa yao wao.
Okay. Hapo sasa nakupata. Kumbe si shuruti.
Sio shuruti.
Ni matakwa ya klabu.
Ni matakwa. Ukitaka wawe 10, ukitaka wawe wawili, ukitaka wawe watatu, anaweza.
Anaweza, Wanaweza wakawa nao.
Hiyo ni kwa mujibu wa majibu ya msajili.
Sawa.
Ambavyo alivyokuwa ametujibu vizuri kabisa katika ule mkutano kwamba kwa mujibu huo katiba inaruhusu kuwa na zaidi ya mmoja, na pia hata wakiwa 15, hata wakiwa wangapi, kwa sababu tayari ni kampuni na tayari inaendeshwa kwa ubia. Watu wanawekeza hisa zao, watu wanaendelea mbele.
Sahihi.
Nakwambia hisa za bodi ya wadhamini zilizokuwa zinamilikiwa na Simba Sports Club Holding Company Limited kwa sasa zinapaswa kuhamishwa kwenda kwa wanachama kupitia bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba ili umiliki wa hisa za wanachama wa klabu ya Simba kupitia bodi ya wadhamini uwe wa moja kwa moja na sio kupitia kampuni ya Simba Sports Club Holding Company Limited. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ukija ukiangalia hapo unakuja kuona kabisa kwamba Simba wana mabadiliko makubwa ambayo wameweza kuyafanya na ambayo yamepelekea kuweza kukubaliana kwamba kwa sasa kusiwe na kundi la watu ambalo ili kundi ndio linabeba hatima ya watu wengine, bali zozote zikusanywe ziwekwe sehemu moja, ziwe zinakwenda zinaingia moja kwa moja kwenye kampuni ya Simba moja kwa moja. Yaani kusiwe na zamani tulikuwa tunaona kulikuwa na Simba Sports Holding Company Limited, alafu pia kulikuwa na Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa zile ambazo zilikuwa kwenye Holding Company Limited zile zinatakiwa ziingie moja kwa moja kwenye Simba Sports Club Company Limited, ambazo hizi zinakuwa zinaingia moja kwa moja, zisibaki tena kwa watu wachache. Sio, umenielewa vizuri hapo?
Ndio.
Kwa hiyo na katika hili nikawa najaribu kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya watu naona wanaanza kuandika kwamba Mo amekalia kutikavu, Mo kizungumkuti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya inaonekana katiba sasa inataka kuleta ushindani wa uwekezaji.
Okay.
Sasa na Mo sasa hapo ina maana kwa vile ambavyo alivyokuwa, huu ni mjadala mwingine sasa.
Ndio.
Kwa sababu Mo tayari alishaanza kuwekeza ndani ya Simba.
Ndio.
Na zinatajwa B, B, B mpaka B87 zilitajwa sana.
Ndio.
Na mara mwisho akasema kwamba ili niweze kuachia B60, si ndio? Nipeni B60 mimi naweza nikawa huru zaidi.
Sahihi.
Sasa kuna maswali ya kujiuliza. Nafikiri tutaweka katika mjadala ujao kwamba Mo alivyokuwa akiwekeza B20, B27, alivyokuwa akiwekeza, alikuwa anawekeza katika kwa mujibu wa katiba ipi, kwa mujibu wa utaratibu upi, bodi ya wadhamini ilikuwaje, na ile Simba Sports Holding Company Limited ilikuwaje, na Simba Sports Club ilikuwaje, na leo hii Simba Sports Club Company Limited pia ilikuwepo au ndio imekuwa sasa hivi? Kwa huo uwekezaji aliokuwa ameuweka, alikuwa ameuweka kwenye Simba Sports Club Company Limited au alikuwa ameweka kwenye Simba Sports Club au alikuwa ameweka kwenye Simba Sports Hold Company Limited? Si umenielewa vizuri hapo?
Okay.
Kwa hiyo kuna mjadala fulani ambao unaweza ukaibuka hapo mbele, na ndio maana nimeona kuna baadhi ya watu wameshaanza kuhoji maswali kwamba inakuwaje hatima ya Mohamed Dewji Mo.
Hapo leo kazi ipo leo.
Kabisa kabisa.
Hapo bwana, hapo ndo pale ambapo tunasikia leo kazi ipo leo.
Kabisa kabisa.
Kazi ipo leo.
Kabisa kabisa.
Na mimi ndo ninayehakikisha hapa katika hiyo kazi ipo.
Kabisa kabisa.
Wana Simba bwana, kazi ipo.
Kabisa kabisa.
Bwana Steve Mwana Mapunda, tumelipitisha hili darasa na hakika na tumai watu watakuwa wameelewa, na kwa wewe ambaye umetukutia njiani, basi Unaweza uka scroll mpaka nyuma pale ambapo tumeanzia ili uweze kulipata darasa. Tumeanza kwa kukusomea, tumekusomea maelekezo yote, alafu tukakupatia darasa ya kile ambacho kinaenda kujiri kwa wakati husika.